Tukuheshimu wewe. Wewe ni Mungu mkuu. Jehova, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu mkuu. Oh yes, wewe ni Mungu mkuu. Jehova, wewe ni Mungu mkuu Baba. Bariki jina lako na tukuza jina lako, naliheshimu jina lako asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mkuu Baba. Asubuhi hii tunakuinua, tunakuheshimu ewe Mungu mkuu, unastahili sifa zetu, unastahili heshima zetu. Asubuhi hii Baba, pokea utukufu wote na heshima kwa sababu ya wema wote ambao umetutendea. Umetutenda mema Baba, umetutenda mema.
Your name is Yahweh. You are the miracle working God. Your name is Name is Yahweh. Healer, healer, your name is Healer. You are the miracle working God. Your name is Healer. Savior, Savior, your name is Savior.
Your name is Savior.
You are the miracle working God. Your name is Savior. Master, Master, your name is Master. You are the miracle working God. Your name is Master. Jesus, Jesus, your name is Jesus. You are the miracle
You are a miracle working God.
Your name is Jesus.
Your name is Jesus.
Oh, Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh.
Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh.
You are the miracle
You are a miracle working God.
Your name is
Your name is Yahweh.
Your name Yahweh. Your name is Yahweh. You are the miracle working.
You are a miracle working God. This morning we bless and we worship you. We worship you, Jesus. We worship you, Master.
You are the miracle working.
Yahweh, Yahweh, we worship you. We worship you this morning. We honor you.
Name is
We honor you. We bless your name. We bless your name. We bless your name. We bless your name. We bless your name.
Your name is Master. You are the miracle working God.
Your name is Master.
Jesus, Jesus,
Your name is Jesus.
You are the
You are a miracle working God.
Your name is Jesus.
Your name is Jesus.
Your name,
Oh yeah. Your name is Jesus. Rabashikarumusata. Asubuhi ya leo Baba, nabariki na tukuza jina lako, nalinua jina lako, naliabudu, naliheshimu jina lako. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu mwaminifu. Asubuhi ya leo tunakubariki, tunakutukuza. Hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna wa kufanana na wewe, hakuna wa kutoshana na wewe Yahweh, hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kusawazishwa na wewe. Yahweh, Yahweh, tunakubariki. Yahweh, Yahweh, tunakuinua. Yahweh, Yahweh, tunakuheshimu. Asubuhi hii twabariki jina lako. Asubuhi hii twalitukuza jina lako. Asubuhi hii twaliheshimu jina lako. Wewe ni mwema, unastahili Baba, unastahili, unastahili Jehova. Mungu wa milele, unastahili. Mungu mwaminifu, unastahili. Jina lako Baba, jina lako Mfalme, jina lako Mungu mkuu, jina lako Mungu mtakatifu, jina lako Mungu wa miungu. Tunalibariki, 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 tunalitukuza, tunaliheshimu.
Haleluya! Hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Unatenda mambo ya ajabu, unatenda ishara na miujiza huko juu mbinguni na duniani. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, unastahili Baba, unastahili Jehova, unastahili Mungu, unastahili Baba, unastahili, unastahili Baba, unastahili, unastahili Baba, unastahili Jehova, unastahili, unastahili Baba, unastahili Baba, wastahili, wastahili Baba, wastahili, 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 wastahili Baba, wastahili, wastahili Jehova El Shaddai, unastahili, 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 unastahili Jehova Jireh, unastahili Jehova Nisi, unastahili Jehova Shalom, unastahili Baba. Asubuhi ya leo unastahili, siku hii unastahili Baba.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe, hakuna Mungu, hakuna kama wewe Baba. Hakuna kama wewe Baba. Hakuna kabisa. Hakuna kama wewe Baba. Hakuna kama wewe Baba. Hakuna Mungu, hakuna kama wewe Yesu. Mwingine kama wewe, mwenye huruma kama zako, mwenye upendo kama wako. Ndio maana tunakuabudu. Hakuna kama wewe Baba.
Hakuna Mungu kama wewe Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Kuna
asubuhi ya leo tunakiri, tunasema
hatujapata mwingine
hakuna Mungu kama wewe.
kama wewe
Asubuhi hii pokea sifa zetu, pokea utukufu wetu, pokea heshima zetu Jehova.
anayefurahisha mioyo yetu kama wewe.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunaomba pokea sifa zetu, pokea shukurani zetu, pokea heshima zetu asubuhi hii. Baba, tunakutukuza kwa kutupa nafasi nyingine Mungu ya kuwa hai na hata pia kuiona siku ya leo. Pokea sifa zetu, pokea utukufu wote. Baba, tubariki tunapoendelea. Asante kwa uwepo wako mahali Hapa. Uwepo wako Baba tunauhisi. Nena nasi, nena na mioyo yetu, nena na maisha yetu. Asante kwa wapendwa wanaotutazama. Asante kwa dada yetu Nasiria. Asante Mfalme kwa Rose Jamani, asante Mungu hata kwa wote ambao tupo katika nyumba yako. Pokea sifa Baba na utukufu. Baba, tunapoendelea, Mungu wetu tubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Wapendwa, karibuni sana katika nyumba ya Bwana. Karibuni tuweze kubarikiwa. Hii ni baraka ya siku na bila shaka utabarikiwa. Karibu sana mpendwa unayetutazama, karibuni nyote ambao mpo. Asante Mchungaji Daniel, Mchungaji Gladys, asanteni sana Praise and Worship, Daniel, Jasper Charles, asanteni sana Mama Ian, asante sana Devi, asanteni sana wote. Na waona Joki, naona Virginia, asanteni sana, asanteni sana, asante sana na kuona haleluya. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana Josephine, Elizabeth, karibuni sana. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana wote. Mungu awabariki. Tusonge mbele, tuendelee. Tunaendelea na neno. Tunaendelea na neno, na neno letu lilikuwa tunalipata kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 na mstari ule wa 30. Sehemu ya B inasema ya kwamba nitawaheshimu wanaoniheshimu, nitawadharau wanaonidharau. Alitoka hapo, lakini tunaenda mistari mbalimbali, maeneo mbalimbali. Leo hii tutasoma mistari kadhaa. Tutasoma, nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Second Chronicles, Second Chronicles na mlango ni ule wa 26. Tutasoma kwa tafsiri ya The Message. Nitasoma mistari kadhaa hapo, mstari wa 16, 18, 19 na mstari wa 20. Tutasoma na tafsiri ya The Message and then tutakuwa na kipindi cha maombi. Na pia leo tunatoaga sadaka katika baraka ya siku, siku ya Wednesday tunatoa sadaka. Na unaweza kutuma sadaka yako hapo. Unaweza kutuma sadaka yako hapo. Unaona hiyo paybill iko hapo. Hiyo paybill 247247 880061, account 880061. Kiweka sadaka yako hapo, bila shaka Mungu ataiona na Mungu atakubariki. Kwa hivyo mpendwa, karibu sana. Naomba nitasoma. Inasema ya kwamba but then the strength and success went to his head. Arrogant and proud, he fell. One day, contemptuous of God, he walked into the temple of God like he owned it and took over, burning incense on the incense altar. Verse 18, they confronted him. Uzziah, you must not, you must not, you cannot do this. Uzziah, only the Aaronite priests especially consecrated for the work are permitted to burn incense. Get out of God's temple. You are unfaithful and a disgrace. Verse 19. But Uzziah, censer in his hand, was already in the middle of doing it And angrily rebuffed the priest. He lost his temper. Angry words were exchanged. And then, even as they quarreled, a skin disease appeared on his forehead. As soon as they saw it, the priest Azariah and the other priest got him out of there as fast as they could. He hurried out. He knew that God then and there had given him the disease. Uzziah, verse 21, Uzziah had his skin disease for the rest of his life and had to live quarantine. He was not permitted to set foot in the temple of God. His son Jotham, who managed the royal palace, took over the government of the country. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, hii ni hadithi sitaongelelea sana, lakini ningependa ukipata nafasi unaweza kusoma hiyo ukurasa wote uone Uzia. Uzia alianzia vizuri sana na aliendelea vizuri sana, na kuna mambo mengi alipata kutimiza. Kuna mambo mengi alipata kutimiza. Kama ukisoma katika verses 1 up to 5, hapo utaona ya kwamba as long as he sought God. Verse 5 inasema utaona vile alianza kutawala na akaanza kuongoza. Alianza akiwa wa miaka 16, kwa hivyo alikuwa kijana. Na baba yake Biblia inatuambia kwamba baba yake alikuwa anaitwa Amazia na mama yake alikuwa anaitwa Jekolia. Na utaona ya kwamba Biblia katika mstari wa 5 inasema as he sought God in the days of Zechariah, who had understanding in the visions of God, and as long as he sought God, the Lord God made him to prosper. Mungu alimfanikisha. Taona ya kwamba alianza vizuri, alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu, alikuwa na ushirika mzuri, na hata pia alikuwa chini ya mamlaka ya huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Zekaria. Zekaria alikuwa yeye ndiye mtumishi wa Mungu. Na kwa hivyo verse 9 utaona ya kwamba Uzia, verse 9 and 10 utaona ya kwamba Uzia alijenga, alikuwa na programs za ufanisi za ajabu. Verses 11 to 15 utaona jeshi lake Uzia kama mfalme. Na kuanzia mstari ule wa 16 sasa kuteremka mpaka mstari ule wa 21 tunaona makosa aliyofanya. Na ndio mstari ule wa 16 inatuambia kwamba baada the Message inasema ya kwamba but then the strength and success went to his hand. The strength and success went to his head. Arrogant and proud, he fell. Na kwa hivyo vile alivyofaulu, vile alivyofanikiwa na ule uwezo ambao aliupata, unapata ya kwamba sasa hayo ikaingia kwa kichwa chake na akaanza kuwa kichwa ngumu na kuwa mtu wa kiburi. Akawa mtu wa kiburi. Na kwa sababu hiyo tunaona ya kwamba ushirika wake na Mungu ukazoroteka. Ushirika wake na Mungu ulipata kuzoroteka. Mtu ambaye alikuwa ameanza vizuri, mtu ambaye alikuwa anaendelea vizuri, mtu ambaye alikuwa amefanikiwa, mtu ambaye Mungu alikuwa anamtumia na amemtumia kwa njia kubwa na kwa njia ya ajabu, mambo Yameharibika. Mungu wetu mpendwa atusaidie na Mungu wetu aturehemu, ya kwamba tutakuwa kiafu, tutakuwa makini ya kwamba jinsi ambavyo Mungu anaendelea na kutufanikisha, anavyoendelea na kutubariki, tutakuwa makini kumheshimu Mungu. And so finally tunakuta ya kwamba Uzia kifo chake kilikuwa ni kifo cha aibu. Kwa sababu gani? Alikosa kumheshimu Mungu. Asubuhi ya leo mpendwa, ni ombi langu kwa ajili yangu na kwa ajili ya sisi wote, kadiri na vile Mungu anavyoendelea kutushughulikia na vile anavyoendelea na kutubariki, ni ombi langu ya kwamba tutakuwa makini kumpa Mungu heshima iliyo yake. Ni vyema tumtambue Mungu na tujue kwamba ni yeye anatuwezesha, ni yeye anatupa nguvu, ni yeye anatupa uwezo wa kufaulu na kufanikiwa katika njia zote. Na kwa sababu hiyo Mungu anahitaji heshima yetu. Kuna mstari katika kitabu cha Malaki mbili na mstari wa pili. Tunaona ya kwamba maandiko inatuhimiza ya kwamba if you refuse to obey, if you refuse to obediently listen, and if you refuse to honor me, God of the angel armies, in worship, then I will put you under a curse. I will exchange all your blessings for a curse. Hallelujah. Tunaona ya kwamba maandiko na hili neno tulisomewa jana na mchungaji Gladys, ya kwamba tunapokataa mabadiliko yanakuja, tunabadilishiwa, badala ya baraka tunapewa laana. Na ndivyo tunaona ya kwamba Uzia alianzia vizuri, lakini finally tunaona ya kwamba anabadilishiwa. Katika ukurasa ule wa First Samuel chapter 2, tunaona ya kwamba Eli walikuwa wameanza vizuri, lakini katikati ya njia wakaendelea na tabia zikazoroteka, wakakosa kumheshimu Mungu. Tunaona ya kwamba mambo ilipata kubadilishwa. Pendwa, Mungu wetu si mwanadamu. Mungu wetu si mwanadamu. Katika kitabu cha Numbers 23 and verse 19, Biblia inasema ya kwamba God is not a man. God is not a man. Mungu si mwanadamu. Haleluya. Ya kwamba atasema atafanya jambo na akose kulitenda. Asubuhi ya leo ni ombi langu ya kwamba mimi na wewe tutafanya uamuzi wa vile tumeanza na vile tunaendelea. Tuendelee mpaka mwisho kumheshimu Mwenyezi Mungu. Tumheshimu Mungu, tumheshimu. We honor God kwa njia ya kumtumainia, tumheshimu kwa njia ya kumtumikia, tumheshimu na mali zetu, tumheshimu na akili zetu, tumheshimu na nguvu zetu, tumheshimu tabia zetu zimheshimu Mwenyezi Mungu. Tunaona ya kwamba Uzia alianza vizuri, but finally alimalizia vibaya. Kwa sababu gani? Alikosa kumheshimu Mungu. Asubuhi ya leo na siku ya leo mpendwa, ni ombi langu ya kwamba utapapasi, utakusudia kumheshimu Mungu no matter what. Wacha ikugharimu, hata kama itakugharimu nani, hata kama itakugharimu nini. Mpendwa, mheshimu Mungu, kusudia moyoni mwako. Wapendwa, tunapokosa kumheshimu Mungu tunadhuru maisha yetu. Tunapokosa kumheshimu Mungu, Wewe kama mwanaume unapokosa kumheshimu Mungu unadhuru maisha yako. Wewe kama mama unapokosa kumheshimu Mungu unadhuru maisha yako. Wewe kama kijana unapokosa kumheshimu Mungu unadhuru maisha yake. Eli na jamii yake waliaffect maisha yao na huduma yao. Haleluya! Pendwa, hapana kuharibu maisha yako, hapana kuaffect maisha yako, hapana kudhuru maisha yako. Tunaona Uzia alidhuru maisha yake, and finally alikufa kifo cha aibu, alipatwa na ukoma akafa kifo cha aibu. Na pia tunaona ya kwamba kuna neno limesema ya kwamba akawa quarantined, ya kwamba hangeweza kuenda hata katika nyumba ya Mungu. Wapendwa, wacha isifikie hapo. Na kama umezoea maisha ya kuto kumheshimu Mungu, siku ya leo unaweza ukabadilika, unaweza ukaamua ya kwamba kutoka leo ninapiga about turn, ninaanza sasa maisha mapya, maisha ya kumheshimu Mungu. Haleluya! Ninaanza maisha mapya. Unaweza ukaanza maisha mapya, unaweza ukakusudia na kumheshimu Mungu. Naomba tuende mbele zake Bwana, tuombe Mungu, na hasa leo ninataka tukaweze kutubu. Tutubu, tutatubu kwa sababu ya wanaume, tutatubu kwa sababu ya wamama, tutatubu kwa sababu ya vijana. Na wengi wetu tunaenda makanisani kila Jumapili, tuko makanisani, lakini hatuna ile heshima iliyo Mungu anayotaka. Hatumpatii Mungu heshima anayotaka. Tuliona neno katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 na mstari wa 8, sema ya kwamba tunampenda Mungu kwa midomo, tunamheshimu Mungu kwa midomo, lakini mioyo yetu hakuna heshima hata kidogo. Siku ya leo naomba tukapiga about turn, na nataka twende mbele zake Bwana tukaombe msamaha kwa niaba ya wanaume, kwa niaba ya wamama, kwa niaba ya watu wote ambao wanakosa kumpa Mungu heshima iliyo yake. Mungu ametutendea mengi, ametuinua, ametubariki, ametupa vyeo, ametupa positions za heshima, lakini unakuta ya kwamba hatutilii maanani, hatuoni kama ni Mungu ametenda. Mungu amekufanya kuwa mama, haleluya. Mungu amekufanya kuwa mke, amekufanya, amekupa mme, amekupa watoto, amekupa na mali, amekupa na nyumba, amekupa na pesa, lakini hauna nafasi ya kumheshimu Mungu. Asubuhi ya leo naomba tukaombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu na tupige about turn, tuombe ya kwamba tutamheshimu Mungu. Hasa watu wa Mungu, kanisa la Mungu, lazima tukusudie kumheshimu na kumpa Mungu heshima iliyo yake. Naomba tusimame, wewe hapo nyumbani mahali ulipo, nataka tuende mbele zake Bwana, tuombe Mungu msamaha na tuombe ya kwamba hatutaki kubadilishiwa baraka tupewe laana. Tunaona katika kitabu cha Malaki 2 na mstari wa 2, tunapokosa kumpa Mungu heshima anatubadilishia baraka, anatupa laana. Laana tukiwa nayo, na ndio naona mambo mengi yanafanyika hata katika taifa letu. Unaona mambo mengi yanafanyika, mambo mengi, shida mingi katika jamii, kwa sababu watu wamekosa kumheshimu Mungu. Watu wakimheshimu Mungu, jamii ikimheshimu Mungu, maisha inabadilika. Kanisa likimpa Mungu heshima yake, maisha inabadilika. Na kanisa ni nani? Ni mimi na wewe. Haleluya! Mungu atusaidie, twende mbele zake Bwana, tuombe Mungu atusamehe na Mungu atusaidie. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa sababu wewe ni Mungu na wewe si mwanadamu. Unaposema ya kwamba utawaheshimu wanaokuheshimu na wanaokudharau utawadharau, unamaanisha. Asubuhi ya leo tuaje mbele zako kwa unyenyekevu Baba, kwa sababu Baba tumekosa kukupatia heshima unayohitaji.
Asubuhi ya leo twaomba msamaha, twaomba msamaha kwa ajili yetu sisi viongozi, sisi watumishi wako. Twaomba msamaha kwa ajili ya washirika wa makanisa yetu. Tunao wanaume, tunao wamama, tunao vijana, tunao watoto, tuna watu wa aina mbalimbali. Baba, umetutenda mema kama jinsi ambavyo ulimtendea Eli, ukamwinua, ukampatia mamlaka katika nyumba yake, nyumba yako wewe, yeye na watoto wake, lakini Mungu hawakukupa heshima iliyo yako. Baba mwenye nguvu zote, tunaona ya kwamba jinsi Uzia ulimuinua ukamsaidia, o Jehova, na ukamwezesha kutimiza mambo mengi, ukamwezesha, ukampa nguvu, ukamfanikisha, lakini akawa kichwa ngumu na akawa na kwenye kiburi. Asubuhi ya leo tunatubu kiburi mingi tumekuwa nacho. Wanaume tumekuwa na kiburi, wamama wamekuwa na kiburi, wamekuwa arrogant, vijana wamekuwa na kiburi, wamekuwa arrogant. Asubuhi ya leo Jehova, twaja mbele zako kwa unyenyekevu, tukiomba utusamehe, tukiomba uturehemu, hasa sisi kanisa lako, turehemu. Tunaungama kwa sababu ya kanisa lako, kanisa lako katika Jamhuri ya Kenya. Umetuwezesha, umetufanikisha, umetuwezesha Baba kutenda mambo makuu. Tumejenga majumba, tumeanzisha mashule, tumeanzisha hata Bible schools. Baba, mambo mengi umetuwezesha Baba kuyafanya. Baba, tumekunyima heshima iliyo yako. Asubuhi ya leo kwa unyenyekevu tunaomba msamaha, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, umetupa nguvu, umetufanikisha Baba, tumekosa kuona, ni wewe umetusaidia Baba mwenye nguvu zote, tunakuomba msamaha. Wengine umetupa na kazi, umetupa promotions, lakini Baba tumesahau na kukupatia heshima yako. Wengine umetuponya na magonjwa mabaya, tumekosa kukupatia heshima iliyo yako. Asubuhi ya leo tunaomba msamaha, tunaomba msamaha Baba, tusamehe. Tunaomba msamaha kwa ajili ya wanaume, tunaomba msamaha kwa ajili ya wamama, tunaomba msamaha kwa ajili ya vijana, tunaomba msamaha o Jehova kwa ajili ya wengi na hata wakubwa wetu, viongozi wetu. Baba, tunaomba msamaha Baba, tusaidie, tukupatie heshima iliyo yako, heshima iliyo yako. Ni wewe umetusaidia, ni wewe umetupatia nguvu, ni wewe umetufanya kuwa vile tulivyo. Baba, tusamehe, tusamehe Baba, tusamehe Jehova, tusamehe Mungu, tusamehe Baba, tusamehe Baba, katika jina la Yesu. Baba, unda upya maisha yetu, unda upya uhusiano wetu na ushirika wetu na wewe, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, unda upya uhusiano wetu, unda upya mienendo yetu, unda upya tabia zetu, unda upya mawazo yetu, unda upya mioyo yetu Baba, katika jina la Yesu. Asante Mfalme, na kuinua Baba, na kubariki na kutukuza na kuheshimu. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu Baba. Asubuhi ya leo tunakuomba, tunakusihi, usitubadilishie baraka yetu, usitupatie laana Baba, katika jina la Yesu. Usitupatie baraka, usitubadilishie baraka yetu, usibadilishie wanaume, usibadilishie wamama, usibadilishie na vijana, usibadilishie kanisa lako baraka zake Baba, katika jina la Yesu. Baba, ni asante, tusaidie, Turehemu. Unda upya Baba maisha yetu, unda upya Baba mioyo yetu Baba, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo tunakuinua, tunakubariki. Pokea sifa zote, pokea utukufu wote. Asante Mungu, asante Mfalme. Tunakubariki, tunakutukuza. Dua zetu na sala zetu asubuhi ya leo zimekufikia. Likumbuke kanisa lako katika Jamhuri ya Kenya Baba, katika miji yote mikubwa na miji midogo. Naomba Mfalme, kalibariki kanisa lako. Asante kwa wapendwa shirikiana na sisi. Naomba Mungu kawasaidie, kawabariki. Uinuliwe Mungu na utukuzwe. Tusaidie, tusiwe vichwa ngumu Baba, tusaidie, tusaidie Baba, tusiwe na kiburi. Ni wewe umetusaidia, ni wewe umetuwezesha. Tusaidie Baba, tukupatie heshima yako. Pendwa, ni ombi langu ya kwamba usiwe kama Uzia, usiwe kama Uzia. Hiyo roho tafadhali, achana na hiyo. Pendwa, unapokosa kumpa Mungu heshima iliyo yake, unadhuru maisha yako, unadhuru maisha yako. Pendwa, na kusihi kwa neema ya Mungu, patie Mungu heshima iliyo yake. Mheshimu na maisha yako, mheshimu na mali yako, mheshimu na akili zako, elimu yako, mheshimu na nyumba yako, mheshimu Bwana na jamii yako, mheshimu Bwana katika biashara yako, mheshimu Bwana, mheshimu Bwana, mheshimu Bwana na kila kitu ambacho kimeitanishwa na wewe. Mheshimu Bwana. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki. Asante sana John, asante sana Nasirian, asante sana Nyamanyi. Mungu awabariki. Asante sana Simon Saina, Simon Saina, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Naomba tuseme neema. Mimi nimewabariki, tumeungama, hatuhukumu mtu, hakuna mtu tuna judge, tunasoma neno, tunafanya vile Mungu anatuambia. Haleluya. Hebu tuseme neema. Na sasa neema ya Mwenyezi Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever and ever. To dwell, tukae, tutadumu katika nyumba ya Mungu tukimheshimu milele na milele. Mungu abariki sana sana sana. Ni siku ya kutoa sadaka. Tafadhali wacha nibariki hiyo sadaka. Baba, ninabariki sadaka zote takazotoa. Asante kwa mpendwa ambaye atatoa kupitia kwa paybill, na ni asante pia kwa wote ambayo watatoa katika nyumba yako. Pokea sifa na utukufu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na kuamini. Amen. Asanteni, God bless you.